Ilikuwa ni shida unless ujitutumue sana uweze kuweza kupata nafasi hiyo kuweza kusoma, lakini mfumo tuliokuwa nao haukumruhusu mtoto wa kike kuweza kuprosper, kuweza kukua, kuweza kupata elimu ya kutosha, kuweza kuona kwamba yeye ni sawa na mtoto wa kiume unless jinsia ndio zinatofautisha. Haikuwa hivyo. Mfumo uliruhusu mtoto wa kike kujiona kwamba mimi kwa sababu sote kama yuko inferior, kwamba kazi zake za nyumbani nyumbani. Kwa hiyo mfumo huo umetuathiri Watanzania, umeathiri watoto wa kike, umeathiri mpaka na wazazi pia uliwaathiri. Kwa hiyo unakuta kabisa mzazi, watoto wanatoka shule wote wa kike na wa kiume, wa kike wa kiume anaingia anabadilisha nguo anaenda kucheza. Maana akienda kucheza tena ana brainstorm, akili yake inakuwa anakuwa na afya nzuri, au anaenda kujisomea. Mtoto akishavua tu nguo tena anaingia jikoni, anaenda kufagia zizi la ng'ombe, anakwenda kudeki. Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo ilituathiri na mfumo ulituathiri. Matokeo yake sasa watoto wa kike wengi wakawa wamejengewa, kwanza wakakosa elimu ya kutosha, maana ili uweze kushiriki kwenye shughuli za kiuongozi, kwenye shughuli za kijamii, uweze kukua, ukue kiafya na kiroho, uendelee kufanya vizuri, ushiriki kwenye nafasi zote, lazima kwanza elimu ni background ya kwanza. Ni lazima kabisa, yani lazima elimu iwepo. Mtoto akishakuwa na elimu nzuri, kwanza mjengea confidence, pili inamjengea ujasiri, lakini pia inampa uelewa mkubwa wa kuinteract na watu mbalimbali. Kwa hiyo cha kwanza elimu ikawa watu wengi wa kike wamekosa elimu. Lakini cha pili ikawa ni ile hofu na mashaka. Hata kama hana elimu, lakini ana hofu fulani hivi kwamba sasa mimi nataka kushindana na huyu. Yaani kwa sababu ya yale mazingira aliyokulia. Hata ukiangalia hata shuleni, watoto wakiwa walipewa zile kazi za udekideki ofisi za walimu, mtoto wa kiume anakuwa kiranja, ana address watoto kule primary school. Kwa hiyo ile ikawajengea watoto wa kike hofu na mashaka. Kwa hiyo automatic tayari mtoto wa kike akawa na hofu. Lakini kingine cha tatu ni makabila mbalimbali, mifumo ya makabila mbalimbali. Yako makabila mpaka leo ninapoongea, mtoto wa kike hana sauti. Hana sauti kabisa. Na hiyo kwa makabila mpaka ninapoongea, mwanamke haruhusiwi kuongea kwenye mkutano wote wa hadhara. Na hata haruhusiwi kule kuwa kuja front line. Yaani watakuja lakini watajitenga mwishoni, watakaa pembeni kule. Wao wanasikilizia kinachozungumzwa kule. Haruhusiwi kusimama, haruhusiwi kuongea, haruhusiwi kukaa karibu na wanaume. Kwa hiyo ile mifumo ya makabila kama haya ikawa na kuna mfumo wa makabila mengine mpaka sasa hivi pia mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Yaani anasema hatuwezi kuongozwa na mwanamke bwana. Hatuwezi kuongozwa na mwanamke bwana. Kwa hiyo yale yote yalimfanya mtoto wa kike kuweza kukua kwenye hiyo mifumo ya kudumazwa kwa kweli. Kwa hiyo hiyo imesababisha mpaka sasa hivi pamoja na kuwa zipo taasisi mbalimbali za kuweza kuinua watoto wa kike, lakini kuna kazi kubwa inayotakiwa kufanyike. Na ndio maana mpaka kuja mfumo ambao tunashukuru sana nchi yetu, kuja mfumo ambao ulianzishwa na kina Mama Abdalla, Mama kina Abdalla, Mama akina Makinda, tunashukuru sana waliingiza mfumo wa kuwepo na viti maalum bungeni, viti maalum kwenye nafasi za madiwani. Vile vilimnyanyua mtoto wa kike kwa sababu vile japokuwa hujagombea lakini unaletwa kukaa kwenye nafasi za uongozi. Pale pale unajifunza, unaanza kujifunza. Ndio maana unaona hata watoto wengi viongozi wengi wa kike ukiwaangalia historia yao walitokea either kwenye special seat huko nyuma au waliteuliwa kuwa labda waziri au naibu waziri au kwenye nafasi za huko chini aliteuliwa. Kwa hiyo mfumo ulituharibu, lakini mfumo kuja na viti maalum ulianza kumuinua mtoto wa kike. Na mimi nitaendelea kushukuru mfumo mpaka leo, sababu hata mimi hapa nilipo, kwanza nashukuru kwamba nilipata elimu. Sikuwa na elimu, ujasiri niliokuwa nao leo, nguvu niliyokuwa nayo leo, elimu niliyokuwa nayo leo, nisingepata elimu nisingekuwa hapa nilipo. Lakini cha pili, kuna watu walinivutia, kina mama Makinda walinivutia. Wao walinivutia kwa sababu ulikuwa mfumo uliowaruhusu kuingia bungeni. Nikaweza kuwaona wakanivutia, na leo nilivyo ni kiongozi mkubwa, lakini kuna mali nijifunza, na wako wengine ambao tulikuwa kwenye level moja ya shule lakini hawakuweza kufika hapa nilipo kutokana na kwamba mazingira na mfumo uliwacha kule vijijini.
Hawajiamini.
Ni kweli kabisa, wengi hawajiamini. Na nasema kwa nini wengi hawajiamini? Mimi nakumbuka mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum kwa muda wa miaka 10. Nikajiandaa, nilijiwekea malengo kwamba after 10 years I'm sure nina uwezo wa kusimama kwenye jimbo nikagombea na mwanaume na nikamtoa. Ndivyo nilivyoamini na nikaanza kujiandaa kwa hilo. Lakini nakumbuka wakati nenda kwenye ule mchakato nilitishwa sana. Mpaka wanawake wengine walinitisha, wewe unaendaje kumtoa mwanaume? Wewe unaendaje kumtoa profesa? Unaendaje kumtoa mtu ambaye ashakuwa waziri miaka 15? Kwa hiyo unapata vitisho. Kama haujiamini, kama huna confidence, nisingekwenda. Mimi Vikao kabisa, vikao vya kunitisha. Lakini nikasema kwa kuwa mimi katika maisha yangu najiamini, nikishaamua kitu hata ungenipiga bastola nitasimama pale ndivyo nilivyo. Kwa hiyo nikamwambia mimi I'm sure naenda kuwin, kwa hiyo hata mkinitisha na kwenda kumtoa. Kwa nini wewe una assurance ya viti maalum? Kwa nini unakwenda kwenye jimbo? Nikamwambia nataka nafasi ya kiti maalum ichukuliwe na mwanamke mwingine ili niingie kwenye jimbo. Kwa hiyo yote hayo ni ujasiri. Yote hayo ni kujiamini. Kwa sasa sio wengi waliopata fursa hiyo ya kujiamini, sio wengi waliozaliwa hivyo. Kwa hiyo unakuta majority wanakosa kujiamini, wanakosa ujasiri, wanakosa nguvu, wanakosa kuinuliwa. Lakini kingine ambacho ni muhimu ni rasilimali. Wako wanaotamani kuthubutu lakini wanashindwa kutokana na rasilimali ya fedha, kwa sababu kuingia kwenye nafasi, kwa mfano nafasi za ubunge na udiwani, lazima uwe na fedha. Sasa kama una rasilimali, hujawezeshwa kirasilimali na kimafunzo, huwezi kuingia kwenye hizo nafasi.